Unyama sana.
Basi sawa.
Tuko duniani mwanangu.
Let's go.
Nimeona jana, siku ya jana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na rais wao Bwana Felix,
Tshisekedi.
hilo la mbele hilo, amemtunuku bwana. Nimeona, nimependa sana, nilikuwa naiangalia ile video clip na nikairudia tena kwa sababu kuna feelings fulani nilipata kuona kwamba serikali inathamini mchango wa msanii mmoja katika kuvusha sanaa yao
Yeah. Kama ulikuwa na mimi yani. Yaani siku nzima kama ulikuwa na mimi tuendelee.
My brother, hiyo clip kwa mtu yote mpenzi wa burudani, mdau, hasa sisi wadau wa burudani, ukiangalia kuna feelings unapata kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana ise, kwamba watu wamegundua jitihada za msanii mmoja kuivusha sanaa yao kuipeleka kwenye nchi nyingine. Heshima sana kwa Fally Ipupa. Siku chache zilizopita, wiki chache, alikuwa amepiga show kubwa sana ambayo alijaza pale arena kubwa sana nchini Ufaransa na kutengeneza historia kuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kujaza sehemu kama ile. Alioalika pia watu kama kina Diamond na vitu kama hivyo, ilikuwa ni poa sana. Kwa hiyo serikali yake baada ya kuona mchango na ukubwa wa kitu alichofanya, switch nani jamani? Baada ya kuona mchango wa kitu ambacho alichokifanya wakamtunuku kama nishani au zawadi ya kwamba bwana, kwa heshima ulichokifanya ni kikubwa, kwa hiyo tumetambua mchango wako bwana. Sitaki upepese maneno bwana Upupu.
Nataka kunigombanisha na watu. Bwana niwekee tu yangu hii bwana.
Yani
Vyovyote ehe.
kitu hiyo siko ubaya, basi nakupa tuseme hata watatu, siko ubaya haja. Wapo wasanii ambao jitihada zao tunaziona.
Swali lako ni nini hapo? Maana bado sijapata swali hapo.
Sawa, wapo wasanii kibongobongo jitihada zao tunaziona kuvusha mziki wetu, kuutoa ndani ya Tanzania kupeleka nje huko, kwenda kusambaza sanaa yetu ambayo tunaifanya. Ukipewa nafasi mzee wangu, watatu ambao unawahisi wanafaa kabisa kutunukiwa hiyo nishani na serikali, tunaweza tukamweka nani ndugu yangu, ukiwa kama mchambuzi na gwiji wa masuala ya kiburudani?
Sawa, sasa kwa sababu mimi sio mtu wa kubalance mambo na Kongo, rais wa Kongo amemtunukia nishani msanii mmoja.
Ndio. Yeah.
Nami nitamtaja mmoja.
Sawa.
Bila kuficha, bila kuoneana aibu.
Ndio.
Ingekuwa ndo Tanzania hii,
Mama yetu sasa hapo.
Diamond atakiwa apewe.
Bwana.
Bila kuoneana aibu, bila kupepesa macho.
Ndio.
Kuna neno inaitwa kupepesa.
Ndio.
Kama Bongo hii kuna msanii anapaswa kutunikiwa nishani ya heshima kama ambavyo Fally Ipupa amepata pale Kenya, amini Kongo, basi trust me, Diamond alikuwa na deserve.
Yeah. Kongo, yeah. Okay. Kwa kuangalia criteria gani?
Okay.
Yeah.
Wasanii Bongo wako wengi ambao wanafanya vizuri, huo ndo ukweli, lakini being honestly, Diamond amekuwa game changer, na hiyo ndo sababu ambayo hata rais wa Kongo Tshisekedi amemtunukia hiyo nishani ya heshima bwana Fally Ipupa kutokana na mchango wake kuwa ambassador wa culture ya Kongo nje na mipaka ya taifa hilo.
Kweli. Yeah. Fally Ipupa. Kabisa. Yeah.
Siko umeelewa Kodas?
Sahihi.
Tukirudi nyumbani, Diamond amefanya mambo mangapi makubwa ambayo tunajivunia na hakuna msanii ambaye amefika kwenye hizo level.
Yeah.
Mimi mwaka jana, I think mwaka jana niliwahi kutoa suggestion za namna hiyo kwamba hebu tuangalie juhudi za huyu jamaa, tuendelee kumencourage kwa sababu Kodax, mifano iko mingi lakini siwezi kutoa yote hapa.
Yeah. Nakuelewa.
Ukweli ni kwamba Diamond ndo amekuja kubadilisha na kuseti standard za maisha ya wasanii bro.
Sahihi.
Ametengeneza wasanii wengi zaidi kwenye kiwanda ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko wasanii kutoka kwenye mikono ya msanii mwingine yeyote.
Yeah.
Kuseti standard za maisha ipoje? Diamond, swala la masuala ya watu kulipwa show chini ya kiwango aliikataa muda mrefu. Mimi nilikuwa nafuatilia interview zake since 2010, 11, 12.
Kweli. Yeah.
Anazungumza kuhusu wasanii kupewa thamani. Diamond aliingia mgogoro na chombo kimoja cha habari media ni kwa sababu alikuwa analinda thamani yake. Siko umeelewa? Alikuwa ana protect thamani yake, value, kwamba mimi nilipofika sasa hivi ili nifanye show na demand hiki na hiki na hiki na hiki, which is ina make sense.
Value.
Sasa hivi unamzungumza Diamond ambaye analipwa dola 200,000 kwenye show.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni milioni 500 plus.
Unamzungumza Diamond ambaye amewatoa wasanii watano sijui wanne kwenye mikono yake na ndo ana run game. Sasa hivi sisi tuna copy ya Diamond, hata kama Diamond leo aseme aache mziki, aache mziki, jina lake linaendelea kutajwa. Ndo wasanii ambao wanasumbua industry. Alitengeneza Bodyguard, sijui watu wa mwanzo wanaanza, oh, nani atakuua Tanzania nchi ya amani. It's not about that. Ni kwenye kutengeneza thamani. Angalia show ambazo huyu jamaa anazifanya. Labda pengine hivi vitu tunayosema bana, hivi vitu minor vya ndani. Lakini Diamond aenda kufanya show Royal Albert Hall mwaka jana, tumesahau. Hakuna msanii ambaye ameenda pale hapa pale London.
Kweli.
Tazama namna ambavyo anafanya engagement na wasanii wengine wakubwa duniani. Hayupo.
Hata hiyo show ambayo ilimfanya Fally Ipupa apewe hiyo nishani, Diamond ilitokea pale.
Diamond alikuwepo. Umeelewa Codex?
Yeah.
Umeongea vizuri sana. Hata hiyo show, kwa sababu kwenye maelezo yao hapa wanaweka wazi. Wanatambua pia, rais anatambua mchango wake.
Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemtunuku mwanamuziki maarufu Fally Ipupa nishani ya heshima ya kitaifa kwa mchango wake mkubwa katika kutangaza DRC Congo kupitia muziki.
Yeah. Yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Huenda heshima hiyo ilitolewa kufuatia mafanikio yake ya kihistoria ya kufanya maonyesho makubwa katika uwanja wa Stade de France pale Ufaransa na vile vile kwenye mataifa mengine mbalimbali.
Yeah.
Lakini vile vile huyu msanii ameahidi anaenda kufanya show tu Arena London.
Yeah.
Ile arena ambayo inachukua watu 20,000. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango wake. So the same to Diamond, ametangaza taifa hili, kafanya collab na wasanii wengi wa mataifa ya nje, bado anatangaza Kiswahili, anawaimbisha lugha ya Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Why not?
Yeah.
Kwa mimi ukiniuliza ni nani alipaswa kupewa kutunukiwa nishani hiyo ya heshima kwa Tanzania kama ambavyo Fally Ipupa amefanyiwa pale Kongo, Diamond, he deserves that.
Na kuelewa sana haja kwa kitu ambacho umekizungumza, na hii kitu inanirudisha mimi 2016, ilikuwa ni bunge la mjadala wa budget. Nakumbuka kuna mwamba mmoja alikuwa ni mbunge wa Ulanga huyo bwana mwamba alizungumza ile kitu, alizua taharuki kubwa sana, watu kumuona kwamba jamaa mbona kama hana point hivi, anaongea nini yani?
Good luck Mlinga huyo.
Katika yote hayo ndo kaona hicho ndo cha maana. Lakini Kongo ametuonyesha ya kwamba inawezekana pia hii ni sekta kubwa, ni sekta ambayo pia inachangia nyeti, inachangia pia mapato katika ukuaji wa taifa letu.
Nyeti.
Si mbaya nao pia tukaiangalia na kuwaheshimisha watu ambao wanasimama kama mahero kwenye hii sehemu, kama ulivyomtaja mtu kama Diamond, mtu ambaye alisacrifice ili mradi atengeneze standard, ambaye alitake risk zote ili mradi kuibeba hii tasnia na kuifikisha sehemu. Tunaona na hatupepesi macho kama ulivyosema bana. Yeye ni msanii ambaye kiukweli anaitangaza, amekuwa nembo ya sanaa yetu kiukweli.
Huo ndo ukweli.
Wasanii wenyewe wanakiri, wanakuambia kwamba ukifika sehemu Tanzania unaweza kuuliza anapotoka Diamond, unaona yes, kwamba jamaa kuna namna jina lake sehemu limefika. Kwa hiyo mimi nadhani hivi tukanichokoze aje kidogo.
Sasa twende tu.
Bwana, hoja yule mbunge hiyo 2016 remind you.
Ilikuwa 16?
Yeah.
Yeah. Bungeni ndio.
2026, miaka 10 iliyopita. Still ana make sense.
Of course.
Statue ya Diamond.
Of course. Good luck Mlinga.
Yeah.
Wewe tena umenikumbusha kwa sababu mimi nilishawahi kuikumbushia hiyo clip. Ilikuwa miezi miwili nyuma.
Ndio.
Nikasema nakumbuka alichosema Good Luck Mlinga. Akasema kwamba lile sanamu la posta pale nadhani sasa ndo aliteleza.
Ah, hapo ndo alipokosea sasa.
Sanamu la posta litolewe. Sasa mimi sisemi litolewe. Mimi natamani Diamond atengenezewe sanamu lake katikati ya jiji la Dar es Salaam kumheshimisha.
Kwa chini pale au? Yeah. Yeah. Yeah.
Kama sio katikati basi sehemu ambako ametokea, Tandale let's say.
Oh, statue pale ya Diamond iko Tandale pale.
Inakaa pale kaka, mchango wake mkubwa.
Kweli.
Kama sio pale, si kuna arena inajengwa?
Yeah.
Basi juu ya kwenye arena hapo pembeni au sehemu nyingine aliwekwa lile sanamu kwamba jamani, huyu baba katutoa mbali.
Yeah.
Umeona nani Kongo?
Yeah.
Kongo hawaja balance mambo.
Hawajabalance.
Kwani unafikiri rais wa Kongo hajui kama kuna Ferre Gola?
Kina Ferre na wanapambana.
Unafikiri hajui? Unajua, lakini wanaangalia like wewe umefanya kitu gani kikubwa? The same to sisi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutawaza tukimchongea sanamu Diamond, Harmonize atajisikia vibaya, Alikiba atajisikia vibaya, ama atajisikiaje?
Yeah. Utajisikiaje? Yeah. Yeah.
Tusiseme vibaya, inawezekana wenyewe pia labda pengine wanapenda.
Au tu balance tuwekee wote.
Inawezekana Harmonize, Diamond, sijui kina Rayvanny na wenyewe wanatamani sanamu la Diamond lijengwe kwa mchango wake.
Kweli? Inawezekana hiyo.
Huwezi jua sanamu la Diamond lijengwe, huwezi jua kwa sababu Kodax, wewe unafikiri Alikiba hajui kama Diamond ana mchango mkubwa kaweka chachu kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwamba Kiba anatamani Yeah, baba. Na amekuwa sio mpinzani kwenye hilo. Anasema yeah.
Umeelewa sijui? Mara ngapi Alikiba tunamuona anacheza mpaka ngoma za Diamond? Na ana appreciate, anakuambia katika ngoma ambazo jamaa amezitengeneza, huu wimbo naupenda.
Anasema yeah. True.
Lakini kwenye hilo ili kutoleta taharuki hapo kwa hiki ninachozungumza, kwa namna ambavyo Alikiba anamkubali Diamond. Angalia hata wasanii ambao wanatoka kwake. Si umeona anakaa nao anakuwa washikaji zake.
Definitely. Yeah.
Sasa ingekuwa mwingine chuki kwamba huyu sikamtoa mpinzani wangu Diamond, mimi siwezi kukaa pamoja na wewe. Kwamba ninakuheshimisha, namuheshimisha, kwa nini muheshimisha Diamond?
Hajashikia hapo hapo.
Lakini roho safi kawachukua wasanii wake ni washikaji zake.
Yeah. Shika hapo hapo haja, tunarudi. Hiyo nayo ni topic nyingine hiyo. Tunageuka. Naona umeirise na imeenda ndugu yangu hiyo topic. Niliiona.
Sana sana.
Tunarudi. Shika hapo hapo mwanangu Upupu.
Haya.
Bana, top hour hapa tukirudi mastori kibao. Dogo Rema Times ndefu atakuwa hapa pia. Una swali lolote tuandikie tu neno.